Fajitaza al-adibu wa anshada, mshairi akaamua asome na aseme maneno yafuatayo baada ya mtawala huyu kuonekana amedhurika na dua ya watu walioiomba wakati wa usiku kwa masiku matatu. Mshairi akasema na kusema: atahzau bidduai wa tazdarihi taamal fika ma sanaa ad-duau sihamu al-layli la tukhti walakin laha amadun wa lil-amadi inqidau fayumsikuha idha ma shaa rabbi wa yursiluha idha nafadha al-qadau. Anasema mshairi kumwambia mtawala yule baada ya kuwa tayari ameshakufa, ujumbe unamfikia sasa, bimaana kwa waliobakia nyuma kujifunza. Anasema tahzau biduai wa tazdarihi, je, unaifanyia mzaha dua, wa tazdarihi, unaidharau, unaifanyia jeuri, huisikilizi wala huijali. Atahzau biduai wa tazdarihi taamal fika, tazama kwako wewe yaliyokukuta, ma sanaa duau, kile ambacho dua imeifanya. Wamekaa watu siku tatu wamekuombea kwa Allah subhanahu maangamivu, tena na mausiku yake, maana na wakati wa usiku wamekaa wakikuombea wewe dua ya maangamivu. Taamal fika ma sanaa duau, tazama kwako wewe kile ambacho dua imefanya. Sihamu al-layli la tukhti, mshale unaorushwa usiku hauwezi kukosa. Walakin laha amadun, lakini huo mshale una kipindi chake. Walil amadi inqidau, na kipindi kinafika wakati kinamalizika. Utakaa mahala fulani, utatawala, utafanya dhulma, utafanya ubaya. Walil amadi inqidau, na muda pia unafika wakati pia utaondoka na kumalizika. Na haya inakumbushwa kwenye yale ya maneno aliyosema mmoja katika washairi Arundi alipokuwa akifanyia widaa na masikitiko kunako miji ya Andalusi, akizungumzia nchi ya Andalus kwa yale aliyokutwa. Kwa hiyo walil amadi inqidau, muda pia unafika wakati na unaisha. Mshairi akamaliza akasema, fayumsikuha idha ma shaa rabbi, ataushika na kuukamata ule mshale pindi atakapotaka Mola wangu, wayursiluha, na atautuma, idha nafadha alqada'u, pindi qadari inapokuwa na qadhaa inapokuwa imepita, basi ule mshale utakwenda na kudondoka mahala ambapo imekusudiwa.